Je, umewahi kujisikia kama umechelewa maishani? Kama kila kitu kinachukua muda mrefu kufanyika, huku ukitazama wengine wakipiga hatua mbele? Na ongezi siri hiyo, kuchelewa ni hasa wakati muafaka wa Mungu kwako. Kila sekunde ya kusubiri, kila changamoto na kila jaribu ni sehemu ya kukuandaa kwa jambo kubwa zaidi. Endelea kuangalia mpaka mwisho na ugundue kwa nini hauko nje ya wakati bali uko mahali unapaswa kuwa, na jinsi ukweli huu unavyoweza kubadilisha maisha yako sasa hivi. Ikiwa ujumbe huu unagusa moyo wako, usisahau kujisajili kwenye kituo na kugonga kengele ili upate video zaidi zitakazokuimarisha imani na kukuongoza kwenye njia sahihi. Tushirikiane kwenye safari hii. Ni kawaida kabisa kuhisi kuwa umechelewa. Unapangilia maisha yako, ndoto zako, malengo yako, au hata unapotaka kufikia kile unachohitaji kiroho, mwili au akili yako hujisikia kuwa kuna kile kinakukwaza, kinaendelea kuchelewa au hata hakuna matumaini ya kufanikisha kwa wakati. Labda umekuwa ukitazama watu wengine wakifikia mafanikio, wakipata baraka au kubeba majukumu makubwa ya kiroho, na wewe bado uko pale pale, ukiugua na kujibwaga na hofu ya kuchelewa. Ni hisia ya kawaida inayopata kila mtu, na haswa sisi tunapokumbuka hadithi za watu wa Mungu ambao walikumbwa na changamoto au hata walizuiliwa kwa muda mrefu kabla ya kuanza kutimiza malengo yao. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kuwa umechelewa kwa wakati wa Mungu. Kila hatua unayoichukua kwa imani, hata kama inaonekana kuwa haifanyi kazi sasa hivi, ni sehemu ya mpango mkubwa wa Mungu unaofanyika katika wakati mwafaka. Fikiria maisha ya Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alipokuja duniani, alikuwa na mpango wa Mungu ulio wazi kabisa, lakini pia alikuwa na wakati wa kusubiri na kupumzika kabla ya kuanza huduma yake kwa watu. Hakujaribu kufanya mambo kwa haraka wala kujisukuma kwenye mchakato wa watu wake kuanza kumfuata kabla ya wakati. Kulikuwa na kipindi cha upweke, kuteseka na hata kutengwa na watu. Huu ni mfano kamili wa kuwa hatuwezi kupita wakati wa Mungu kwa sababu yeye ana mpango wa wakati uliowekwa kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo, hisia zako za kuchelewa sio alama ya kushindwa, bali ni fursa ya kujiandaa, kuimarika na kujiweka tayari kwa kile ambacho Mungu amekutayarishia. Unapogundua hili, unaanza kuona kuwa kila changamoto, kila msukosuko, hata yale unayohisi ni kukosa matarajio, ni sehemu ya kumaliza kukuandaa kwa safari kubwa. Mungu anakutengeneza, akikuandaa kwa usahihi zaidi kuliko ungeweza kujiandaa mwenyewe. Unapoelewa kuwa uko kwa wakati mwafaka wa Mungu, unaanza kuwa na amani ndani ya moyo wako. Huu si wakati wa kujilaumu au kuangalia nyuma kwa huzuni, bali ni wakati wa kutambua kuwa kila kitu kinaenda kwa mpangilio unaotakiwa, hata kama hauoni kwa macho yako. Kuna wakati ambapo tunaweza kuhisi tumeshindwa au tumetulia kwenye nafasi isiyofaa, lakini ni wakati huu ambapo Mungu anafanya kazi kubwa zaidi ndani yetu. Anapotengeneza tabia, tabasamu la ndani na imani thabiti inayotuongoza katika maisha. Katika maandiko takatifu tunapata mfano wa watu waliokuja kufanikisha kazi kubwa za Mungu, lakini kwa njia tofauti. Mfano ni wa Musa ambaye aliishi miaka mingi akiwa mtumwa kabla ya Mungu kumchukua kuongoza watu wa Israeli kutoka utumwani Misri. Musa angeweza kuhisi amechelewa sana, lakini wakati wa Mungu ulikuwa umekwisha. Hata hivyo, Mungu alimchukua na kumtia nguvu kufanya kazi kubwa zaidi. Hali hii inatufundisha kuwa kuchelewa kwa wakati wa wanadamu ni sehemu ya mpango wa Mungu, ambayo mara nyingi hueleweka kama kupumzika, kujifunza au kujiandaa. Lakini kwa nini Mungu anafanya hivi? Kwa nini hatupati mara moja kile tunachotaka? Jibu ni rahisi, lakini la kina. Ili upate kuwa na uthabiti wa kiroho, ili kujifunza uvumilivu, na ili upate mafunzo ya maisha ambayo yatakusaidia kuendesha uongozi na jukumu ambalo unapewa baadaye. Maisha sio tu mafanikio au kushinda, ni kuhusu kuwa na moyo ulio imara, wa kuwajibika na wa kutegemewa. Unaona, wakati mwingine Mchakato wa kuandaliwa ni mgumu kuliko mafanikio yenyewe. Hii ndiyo sababu unapoona mtu akifanikiwa leo, hauna picha kamili ya majaribu na msukosuko aliyopitia kabla ya kufikia hapo. Kila mafanikio makubwa ya kiroho au hata ya dunia yana nyuma yake hadithi za uvumilivu, za kulazimika kusimama hata wakati mwanga hauonekani. Katika wakati huu, unapokuwa umechelewa, Mungu anakuambia usikate tamaa. Anakuambia usikubali mawazo ya kushindwa au ya kujiachia. Anakuambia uendelee kusimama na kuamini, kwa maana kweli umekuwa katika mchakato wa kukamilika na kwamba unakaribia kuona matunda ya imani yako. Huu ni wakati wa kuweka malengo yako machoni pa Mungu na sio machoni pa wanadamu au hisia zako za hofu. Hali hii ya kuchelewa pia ni fursa ya kujifunza kumtegemea Mungu zaidi. Tunapokuwa haraka, mara nyingi tunachukua njia fupi au tunajaribu kuanzisha mambo kwa nguvu zetu wenyewe badala ya nguvu za Mungu. Lakini unapokuwa tayari kusubiri kwa imani, unajifunza kusikia sauti ya Mungu, kuelewa njia zake na kupata neema yake. Ni mchakato wa kutokimbilia matokeo, bali kuishi kwa kweli ya sasa na tumaini la kesho. Moja ya changamoto kubwa katika mchakato huu ni jinsi tunavyoweza kushikilia imani wakati wa magumu na mashaka. Ni rahisi sana kuanguka katika mawazo hasi, kujiona kwamba tumekosa au tumekata tamaa. Lakini kumbuka, wakati Mungu anakuandaa, hata wakati unapojihisi mpweke au usiofaa, bado uko kwenye mpango wake. Huu ni wakati wa kukuza moyo wa uvumilivu, wa kutegemea na wa kujifunza kutoka kwa kila tukio unalokumbana nalo. Katika Biblia tunaona mfano wa Eliya ambaye baadaye alihisi kuchoka, kuogopa na hata kujiua kwa sababu ya mashaka yake, lakini Mungu alimhifadhi, akamtia nguvu na akampeleka kuendelea na kazi kubwa aliyokuwa nayo. Hii ni ishara ya kuwa hata watu wakubwa wa Mungu walipitia nyakati za kuchelewa na kushindwa, lakini walifanya maamuzi ya kuendelea kuamini. Lakini usisahau, huu ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya majukumu makubwa zaidi. Kila changamoto unayokumbana nayo ni fursa ya kuonyesha kuwa wewe ni mtegemezi wa kweli wa Mungu. Ni fursa ya kuonyesha uvumilivu wako, imani yako na kujifunza kutoka kwa kila majaribu. Unapobaki thabiti, Mungu anakuona na anakuandaa kwa ngazi mpya za uongozi na neema. Kwa hivyo, usikate tamaa kwa sababu huoni matokeo ya mara moja. Hakikisha unazingatia kuwa unafanya mambo kwa mpango wa Mungu na kwamba unapita kwenye mchakato wa kuwa mtu bora zaidi, imani thabiti zaidi na nguvu zaidi ya kiroho. Wakati mwingine, mafanikio tunayoyatarajia si ya haraka, bali ya polepole na yenye tija kubwa kwa maisha yetu na kwa watu tunaowazunguka. Katika maisha ya kila siku, hii inamaanisha kuwa unapaswa kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kusali kwa imani, kusubiri kwa subira na kuamini kuwa wakati wa Mungu utakuja kwa usahihi. Kumbuka kuwa maisha ni safari yenye milima na mabonde, lakini kila hatua ya kushuka ni fursa ya kusimama tena kwa nguvu mpya. Kwa hakika, mtu yeyote anayetegemea wakati wa Mungu atasikia amani isiyo na kifani ndani ya moyo wake. Hii si amani ya hali ya kutegemea matokeo ya haraka, bali ni amani ya kuamini kuwa hata ukichelewa kwa macho ya dunia, bado uko mahali ambapo Mungu anataka uishi. Ni amani ambayo inakupa nguvu kuendelea hata wakati wa giza. Kumbuka pia kuwa unapokuwa umechelewa kwa wakati wa Mungu, unakuwa na fursa ya kuwasaidia wengine ambao wanapata shida na changamoto zao. Ujumbe wako, ushuhuda wako na jinsi unavyoshinda changamoto zako itakuwa faraja kwa wengine. Hii ni sehemu ya mpango mkubwa wa Mungu, kutumika kama taa kwa wengine katika giza lao. Mwishowe, kumbuka kwamba hakuna mtu aliyesimama moja kwa moja kwenye kilele bila kupitia safari ya kufika huko. Kila mmoja wetu tunahitaji kupita katika mchakato wa kuandaliwa, na Mungu anapenda kufanya kazi ndani ya mchakato huu zaidi ya mafanikio yenyewe. Kwa hiyo usikate tamaa, usijisikie kuwa umechelewa, bali acha mchakato huu uwe fursa ya kukua, kujifunza na kuimarika. Ikiwa ujumbe huu umekugusa au kukupa nguvu mpya, Nitafurahi sana ukabonyeza kitufe cha sajili hapa chini na usisahau kugonga kengele ili usikose mafundisho mapya yatakayokutia moyo kila wiki. Pia niambie kwenye maoni, niko tayari kwa wakati wa Mungu. Napenda kusoma hadithi zako na kushirikiana nawe katika safari hii ya imani. Kumbuka, pamoja tuko imara.